Wakristo wa Kikatoliki katika eneo hilo kwa maombi, ambapo walipokea vyakula pamoja na bidhaa zingine za kusherehekea Krismasi. Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bungoma Mark Kadima aliongoza ibada ya misa amewataka Wakristo kujitolea na kuhakikisha kuwa wanaendeleza upendo kwa wafungwa pamoja na wasiojiweza katika jamii ili kuwapa tabasamu msimu huu wa Krismasi. Wafungwa wengi hujipata wakitengwa na jamii wanapokamilisha kuhudumia kifungo chao gerezani.
Kuwa hapa vile mnavyotutembelea inamaanisha hatujafika mwisho. Tutarekebisha kwa sababu hapa moto ni kwamba kurekebisha na haki, na tumekubali kurekebishwa. Kwa hivyo msituchukulie njia ingine kwamba tutazidi kuwa wabaya kule nje. Tumerekebika.
The most important of all is Christmas is there because Jesus Christ came that we can be forgiven, to reconcile us. That is the best gift at Christmas, that we let go. Whatever grudges we have, whatever grievances we have, we let go. Let us forgive and let us also say we are sorry. This is the time to say we share with each other, because Jesus Christ shared his own nature with us, okay? So that we can also be better. That when we share, we sacrifice, we deny ourselves, we feel the pain, but someone else benefits. So this is the time, as I finished off saying, we shouldn't be selfish, we should not be individual.